Pasina kupoteza wakati, tuanze kutazama taarifa kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF ambalo limetangaza kuisogeza mbele michuano ya mataifa bingwa ya Afrika CHAN hadi Agasti mwaka huu. Taarifa ya shirikisho hilo imebainisha kwamba wamehairisha michuano hiyo licha ya waandaaji ambao ni Kenya, Tanzania na Uganda kufanya vyema katika maboresho ya viwanja, hoteli, hospitali na miundombinu na vifaa vingine kwa ajili ya kuandaa michuano hiyo. Hata hivyo, wataalamu wa ufundi wa miundombinu wa CAF ambao baadhi yao wapo kwenye nchi za Afrika Mashariki wamelishauri shirikisho hilo kuwa muda zaidi unahitajika kuhakikisha miundombinu na vifaa vipo kwenye viwango ambavyo vinahitajika zaidi ili michuano hiyo ifanyike ipasavyo. Rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe amewashukuru marais William Ruto wa Kenya, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Yoweri Museveni wa Uganda kwa uongozi wao, kujitolea na maendeleo mazuri walioyafikia hasa kwenye ujenzi wa miundombinu. Licha ya miundombinu hiyo kusogezwa mbele, shughuli za upangaji ratiba wa michuano hiyo itafanyika leo kama kawaida saa 2 usiku mjini Nairobi, Kenya, lakini tarehe rasmi ya kuanza michuano hiyo itakuja kutajwa hapo baadaye. Hiyo ndio taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kusogeza mbele michuano ya CHAN ambapo awali ilikuwa inatarajiwa kuanza tarehe mosi Februari 2025. Na kwa hapa Tanzania, baada ya kumalizika Mapinduzi Cup, tulizungumza kwamba sasa hivi tutarajie kikosi ambacho kitaitwa kwa ajili ya kwenda kambini kuanza maandalizi ya CHAN ambayo angeanza hiyo mwezi wa pili, lakini taarifa ambayo imetoka jioni ya jana ni kusogezwa mbele mpaka mwezi Agasti, na tunafahamu Agasti pia ndio ligi nyingi zinakuwa zimemalizika. Kwa hiyo Kombo, tuanzie hapa kwanza kwenye hii taarifa.
Zina ligi nyingi zinakuwa zinaanza
Zinaanza, yes, Agasti.
Agosti.
Tunamaliza ligi mwezi wa 5, sio? Yes, Agasti tunaanza msimu mpya wa ligi. Kombo, taarifa hii kwako kama mchambuzi, kwako kama mtu ambaye unafuatilia soka, lakini kwa Tanzania hapa ni mtu ambaye mara kadhaa hata wenyewe tunazungumza, tutaipokea vipi CHAN ukilinganisha na kile ambacho tulifanya kuwa waandaaji wa AFL na ilifana kwa asilimia zote 100. Taarifa imekuja kwetu, kuna namna timu ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara zitaathirika, kwa maana kuna ambao hawakuwa wamejiandaa na maandalizi ya ligi bali walikuwa wamejiandaa na maandalizi ya michuano hiyo ya CHAN.
Sifikiri kama zitakuwa zimeathirika moja kwa moja, kwa sababu wakati taarifa ya uwepo wa michuano ya CHAN na mapumziko makubwa kabisa ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu ya kupisha michuano ya CHAN, kuna baadhi pia ya timu zilikuwa zinaendelea kutrain vile vile ambazo pia zilikuwa zina mashindano. Kwa mfano Yanga tunaona wao waliendelea kutrain kama kawaida, Simba waliendelea kutrain kama kawaida, na timu nyingine ambazo ziko Ligi Kuu Tanzania Bara. Sio kwamba kwa 100% zilikuwa zimekaa tu wachezaji hawafanyi mazoezi. Na kuna timu nyingine ndo zilikuwa zinatumia hichi kipindi cha kuelekea michuano ya CHAN kwa ajili ya kujipanga zaidi. Tunawaona Ken Gold kwa mfano, kila kukicha wamekuwa wakijitahidi kuwasajili wachezaji ambao wanahisi wangeweza kuwasaidia baada ya michuano ya CHAN. Kwa hiyo kuna baadhi ya timu kwa kiasi kikubwa zilikuwa zinaendelea na mipango, zilikuwa zinaendelea na mikakati ya kuona namna gani ambavyo zinaweza zikafanya maboresho muhimu na ya kimsingi kuelekea kwenye kipindi ambacho ligi itaanza kuchezwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa vilabu inaweza ikawa ni taarifa njema pia, kwa sababu unajua ile kusubiri CHAN ichezwe alafu ndo ligi ije rudi, kulikuwa na faida na hasara, lakini inaonekana labda hasara zingeweza kuwa nyingi kwa sababu wachezaji wangekuwa pia wamekaa muda mrefu bila kucheza michezo mingi ya kiushindani. Kwa hiyo kwa sasa kikubwa ambacho mimi nakiona, vile vilabu ambavyo vilikuwa viko katika mikakati yao vitaendelea vile vile, kwa sababu kwa kiasi kikubwa ligi inarudi. Athari ni kwamba itakuwa zaidi, itategemea na vichwa vya wachezaji vya timu husika, namna ambavyo watareact pale ambapo ligi itarudi, kwa sababu yes, kuna baadhi ya wachezaji kwenye hizi timu za Ligi Kuu Tanzania Bara Walikuwa miili yao na akili zao wamezitayarisha kwamba baada ya CHAN ndo ligi itarudi. Kwa sasa hivi kuna namna ambavyo timu zinatakiwa zijitwist haraka haraka kurudi kwenye mfumo and then zianze kucheza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kitu ambacho mimi naweza nikaona hapo ndo ambapo labda baadhi ya timu zinaweza zikaathirika kwa maana ya utayari wa kurudi moja kwa moja na kuanza kucheza vile vile kama ambavyo zilivyokuwa zinacheza awali. Timu kama Simba na Yanga nafikiri zenyewe zinaweza zikawa zinafaidika sana kwa sababu wao bado wameendelea na program zao za mazoezi, wao bado wameendelea na program mbalimbali za kuhakikisha kwamba timu inakaa sawa. Kwa mfano Yanga wana mechi tarehe 18. Manake bado wanaendelea kufanya mazoezi, bado wanaendelea kuiandaa timu. Simba ndo wamekutwa na hilo jambo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona Simba na Yanga jinsi ambavyo wanafaidika na hii ratiba ya kurudi kwa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu wao hawajawahi kupumzika. Ni mazoezi kucheza mechi, ni mazoezi kucheza mechi. Na in the long run kwa wao ina faida zaidi kwa sababu wanakuja kucheza na timu ambazo zilikuwa zimekaa zinasikilizia. Yes, hata kama walikuwa wanafanya mazoezi ni tofauti na Simba na Yanga ambao walikuwa wanafanya mazoezi na wanacheza mechi, na sio tu mechi, mechi ambazo ni very competitive. Yaani ukimchukua Simba alivyoenda kucheza na Bravo ilikuwa ni mechi yenye ushindani. Mchukue Young Africans alivyokwenda kucheza na Al Hilal Omdurman, kuna kipindi alicheza pia na TP. Pia Simba alikuwa ana mechi ya kimataifa, nafikiri alicheza na Faction. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo katika picha kubwa hizi timu mbili kubwa zimefaidika na zitaendelea kufaidika.
Sawa, mi nataka tujadili kitu kidogo tu baada ya hii ratiba kusogezwa mbele. Palikuwa na watu mbalimbali ambao huwa wanatembelea kwenye hizi nchi ambazo zinaandaa hiyo michuano ya CHAN. Tanzania hapa alifika rais, kama tunakumbuka, Patrick Motsepe kwa ajili ya kuangalia miundombinu na baadhi ya maeneo mengine muhimu ambayo yatakuwa sehemu ya michuano ya CHAN. Na kuna deadline ya kwamba mpaka kufikia tarehe fulani tunatarajia kitu fulani kiwe tayari kimeshakamilika. Kwa nini tunakurupuka hivi? Kwa maana mbali na Afrika peke yake, hata Ulaya pia walikuwa na taarifa kwamba nchi tatu zitakuwa waandaaji wa michuano ya CHAN. Alafu leo taarifa inakuja kwa sababu ambazo zimewekwa kwamba kuna nchi ambazo bado hazijakamilisha miundombinu, hoteli na vitu vingine.
Na nafikiri ni vitu ambavyo huwa vinatokea, sio mara ya kwanza, lakini haitupi sisi justification ya kusema kwamba kilichotokea labda ni sahihi. Unajua, kuandaa mashindano sio jambo rahisi, na nchi yoyote inayoandaa mashindano inatakiwa ijipange. Sasa inawezekana wewe ambaye umepewa hiyo dhamana ukawa umefanya kila kitu ambacho wewe unaona umefikia standard ambazo labda CAF wanazihitaji, lakini kuna kitu kinaitwa inspection. Yani watu hata kwenye ligi mbalimbali zikiwa zijaanza, kwa mfano ligi ya Tanzania mara nyingi kabla haijaanza huwa watu wa CAF pamoja na TFF huwa wanashirikiana kwenye kufanya inspection. Inspection ni pale ambapo unafanyika ukaguzi kuangalia kwamba miundombinu, hasa sasa tunazungumzia viwanja, je, kuna namna ambavyo standard imefikiwa kwenye hiyo miundombinu? Nafikiri humu shahidi, ushai kuona mara nyingi tu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara viwanja vingi vimekuwa vikipewa ban kwamba jamani, kabla ligi halijaanza endeleeni kurekebisha na kurekebisha na kurekebisha.
Hakijakidhi.
Na tunapozungumzia swala la miundombinu, maana yake tunazungumzia uwekezaji. Unapozungumzia uwekezaji, maana yake unazungumzia fedha ambazo zinatakiwa zitoke kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwa katika namna nzuri. Yes, labda FIFA na CAF huwa wanatoa kiasi kikubwa cha fedha, lakini bado wewe ambaye unapata nafasi ya kuandaa hayo mashindano umejipanga vipi kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa? Kwa mfano ukienda pale Qatar wakati wameandaa World Cup, Qatar wao kama nchi walikuwa wamesema kwamba ni lazima tuweke kiasi cha fedha ambacho kinapitiliza hata ile bajeti ambayo ilikuwa estimated na wataalamu. Yaani wataalamu walikaa wakajaribu kufanya tathmini na wakaona kiasi cha fedha hichi ndo kinastahili kuwepo kwenye kuhakikisha kwamba World Cup inaandaliwa vizuri, lakini bado waliongeza hicho kiasi wakaenda zaidi ya bajeti ambayo ilikuwepo. Lengo ni nini? Lengo ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaimprove kwenye maeneo mbalimbali na kuhakikisha mashindano yanapata taswira nzuri. Nenda kwenye AFCON ambayo ilifanyika Ivory Coast. Unajua ilifika kipindi wananchi wa Ivory Coast wenyewe walikuwa wanagombana na serikali. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali ya Ivory Coast kwa 60% mpaka 70% kiasi kikubwa cha fedha walikichukua wakawekeza kwenye AFCON. Nafikiri uliona ile AFCON ya Ivory Coast jinsi ambavyo ilikuwa imeandaliwa vizuri. Ni kwa sababu ilifika stage serikali ya Ivory Coast iliona kwanza ni bora wananchi wapate tabu kwenye hicho kipindi cha AFCON and then wao wafanye uwekezaji mkubwa kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mashindano yoyote makubwa ya mpira wa miguu inabidi yaandaliwe kwa ukubwa. Na inaonekana kuna kwa sababu hii ni pamoja bid.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana katika hizi nchi tatu kuna nchi nyingine zimefanya vizuri kwenye maandalizi ya miundombinu na nyingine hazijafanya vizuri, kwa sababu ni mashindano ambayo tunayaandaa wote. Inawezekana sisi Tanzania tukawa tuko sawa, Kenya hayuko sawa, Uganda hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Kwa hiyo ili kuwepo na mantiki ya kwamba sasa pamoja bid imekamilika kwenye maandalizi, inabidi Tanzania wamejiandaa vizuri, inabidi Uganda wamejiandaa vizuri, inabidi pia Kenya wamejiandaa vizuri. Sasa kwa huo mtazamo, maana yake wale wakaguzi wakipita wanajaribu kuangalia, je, kwa taswira ya haya mashindano jinsi ambavyo yapo na maendeleo ya kimaandalizi ya miundombinu ya hizi nchi tatu, je, kuna sehemu tunakutana? Kwa hiyo kinachoonekana kwamba hizi nchi tatu na ukubwa na standard ya ambayo CAF wanahitaji, kuna sehemu hatujakutana. Sasa kama kuna sehemu hatujakutana, maana yake kuna maboresho ya kimsingi ambayo yanatakiwa yafanyike ili kuhakikisha tunakuwa sawa na mashindano yanafanyika katika ubora.
Tuwe sawa.
Swala la msingi linakuja, ni bora tuchelewe kufanya lakini tufanye kitu bora,
Tufanye kitu bora. Ama tufanye
au tufanye tu kwa kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo nawaelewa CAF kwamba ni bora project ichukue muda mrefu, lakini kuna kitu kikubwa hapa katikati kinarekebishwa, kinawekwa sawa kwa ajili ya kutengeneza taswira ya mashindano. Kwa sababu tuko huu ni mwezi Januari, kwa hiyo kuna miezi kama miezi 6-7 ya kuhakikisha kwamba tuna improve kwenye kuhakikisha kwamba maandalizi ya haya mashindano yanakuwa makubwa kwa nchi zote tatu, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuharibu image ya mashindano, sababu CHAN imebeba image kubwa sana ya talanta nyingi ambazo zinapatikana Afrika na mataifa mengi ambayo huwa mara nyingi yanashiriki kwenye hiyo michuano.
miezi 6 ya.
Sasa hauwezi michuano ambayo tayari ilishajitengenezea chapa yake, ilishajitambulisha kwamba huwa iko hivi katika ubora huo, and then wewe hauwezi ukaja ukaharibu hiyo image. Na lazima tu wa kweli, kwa sababu unajua, kwa mfano ukiangalia, ukienda Uganda, ukienda Kenya, ukija Tanzania, hata Tanzania yenyewe kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi Uwanja ambao unaweza kusema ni labda 100% ni Benjamin Mkapa.
New Amaan Complex.
Ukienda New Amaan Complex pia kwa standard umekizi kwa maana ya vile vigezo ambavyo CAF huwa wanavitaka kwa ajili ya mechi kuchezwa. Kwa hiyo ukienda Kenya, bado Kenya sidhani kama wana viwanja vingi. Ukienda Uganda, hizi nchi zote tatu ukiziangalia pia katika namna ya kusema kwamba hizi nchi zina miundombinu ya kutosha kwa ajili ya kuhodhi mashindano makubwa, unaweza kuna sehemu ukasema ukasita kidogo, kwa sababu na ndio maana unaona kuelekea AFCON sisi tunatakiwa tu improve sana kwenye miundombinu. Yaani unajua unajengwa, ndio maana unaona kuna uwanja unajengwa.
Kuna uwanja unajengwa kule jijini Arusha ya.
Kwa hiyo unajua CHAN ni kama wewe ambaye ulikuwa umelala, ambaye unaandaa mashindano unaamshwa kuelekea AFCON. Yaani ni kama taa ya kijani imewashwa kwamba jamani, kama CHAN tu itakuwa inawatatiza, maana yake kwenye AFCON kutakuwa na changamoto kubwa zaidi.
AFCON itakuwaje? Kubwa zaidi.
Kwa hiyo CHAN sio tu ni jukwaa la kuwatambulisha wachezaji wa ndani kwa mwaka huu, lakini ni jukwaa la kumkumbusha yule anayeandaa mashindano makubwa ya AFCON kwamba kama ukishindwa kuperform vizuri kwenye haya mashindano, maana yake kuna changamoto kubwa utaipata kwenye mashindano makubwa ya AFCON.
Kwenye AFCON.
Kwa hiyo mimi nafikiri issue sio muda, issue ni namna gani ambavyo kila nchi inatakiwa ihakikishe kwamba inatengeneza miundombinu vizuri, and then mwezi wa 8 sio mbali, haya mashindano yatachezwa. Yes, tutakuwa na mwingiliano wa ratiba kwa sababu ligi nyingi pia ndo zitakuwa zinakaribia kuanza. Nafikiri ligi ya Tanzania bara itakuwa kwenye njia inatembea kwenda kuanza, sawa pia na ligi ya Kenya, sawa pia na ligi ya Uganda.
Yeah.
Lakini there is no way, lazima ligi ichezwe na lazima pia hizi timu za mataifa zichezwe. Na unajua sijajua hiyo Agasti itakuwa Agasti ngapi. Kama itakuwa ni Agasti labda mosi, Agasti 2, maana yake naona pia inaweza CHAN ikachezwa kabla ya ligi kuanza, kwa sababu ligi nyingi huwa zinaanza katikati na mwishoni mwa mwezi wa 8.
Katikati.
Let's say labda ligi inaanza kwenye tarehe 20 plus, labda 21, 22, 23. Kwa hiyo unaona kunaweza kukawa na room ya mashindano kufanyika, kwa sababu sidhani kama CHAN huwa inachukua zaidi ya mwezi. Wiki tatu, wiki 2 inaweza ikachezwa na mashindano yakaisha, kwa sababu pia itategemea na kuna timu ngapi na zinashiriki vipi.
Maana pia wamesema mpaka sasa pia changamoto nyingine ni baadhi ya timu. Maana target ilikuwa ni timu 19. Lakini mpaka sasa timu ambazo zipo kamili ni 17. Kwa hiyo kuna gap la timu 2.
Bado hizo timu ukichukua timu 19 kwa 17, bado timu 17 ni nyingi. Yes, hawajafikia lengo, lakini labda ingekuwa kwenye timu 10, kwa hiyo namba timu 19 ungeweza kusema kuna timu 9 kama hapa hazipo.
Bado parefu.
Lakini kwenye timu 19 kuna timu 17, bado nafikiri ni timu nyingi, na hata kama itabaki hivyo hivyo bado mashindano yatakuwa yana timu nyingi na yatafanyika katika ubora mkubwa. Kwa hiyo natarajia probably wanaweza mashindano yakafanyika wakati ligi inakwenda kuanza, zile labda hata mechi za yaani unaweza kukuta labda ligi kuu imeanza ya Kenya na Uganda na Tanzania, ukakuta ndo tupo zile labda mechi za ndo tunaelekea kuanza zile mechi za kwanza za mzunguko wa kwanza. Inaweza isiathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia kwenye vilabu sio kwamba labda Simba, wachezaji wa Simba wanaenda wote, labda wachezaji wa Ken Gold wanaenda wote, wanachaguliwa baadhi ya wachezaji. Na kuna timu nyingine za ligi kuu Tanzania bara unaweza kukuta hazijatoa pia wachezaji ambao
Mchezaji ya CHAN.
wanaoshiriki CHAN. Kwa hiyo mara nyingi wanaoathirika ni wale ambao wanaotoa labda wachezaji wao ambao ni key players. Kwa unaweza kukuta labda Azam mtu kama Feitoto hayupo, it's automatically hiyo inaweza ikawaathiri. Labda ukienda Simba na Yanga kuna wachezaji wao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nataka kuona jinsi gani ambavyo CAF na hizi nchi tatu zinazoandaa mashindano Wanaweza wakatengeneza ratiba ipi ambayo inaweza ikazi accommodate team kuelekea msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara, labda ligi ya Kenya na Uganda, kukawa hakuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zikazifanya hizi timu zi struggle. Lakini wanaweza wakasema kwamba kwenye mwezi wa 8 labda zile wiki 3 kama ambavyo nimesema, wiki 3 mpaka 4, sana sana 3, mashindano yachezwe, and then kipindi hicho timu zitakuwa nyingine zinamalizia pre-season. Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni faida kwamba nyinyi wakati huko mnacheza CHAN, kuna huku timu nyingine acha zimalizie pre-season. Kwa sababu ligi ikiisha mwezi wa 5 wachezaji wengi wanaenda kupumzika. Alafu kunakuwa na ile call up ya kurudi kwa ajili ya kuanza pre-season. Kwa hiyo unaweza kukuta timu labda zimeanza nyingine pre-season mapema zikafaidika na huo muda mwingi ambao, kwa sababu mara nyingi Agasti tunategemea kunakuwa na ligi. Sasa Agasti kama hakuna ligi na timu zimetoka pre-season, basi zinaweza zikaendelea na pre-season kucheza mechi za kirafiki, na inaweza ikawa inawasaidia pia walimu kupata perspective kubwa ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafanya maboresho kwenye timu zao, maboresho kwenye timu zao, maboresho kwenye timu zao.